Ama taqayyu amda, atakayejitapisha maksudi, imetajwa hapa, mtu huyo amefunguza katika sheria. Jambo la tatu, aljimaa, kufanya jimaa. Kufanya jimaa na kufanya jimaa, ima moja pamepatikana inzalul manii au hapa kupatikana inzalul manii, imefunguza jimaa. Na jimaa inatimia pale ambapo ra'su dhakar itakapoingia katika alfarj. Kiingia katika alfarji tayari imewajibika alghuslu. Sawa? Kiwajibika alghuslu, i'tibar hii ni jimaa tayari. Sasa manii imeteremka hakuteremka jambo jingine, sababu inzalul manii jambo jingine mbali. Lakini huku kufanya jimaa tu basi ni jambo ambalo limefunguza katika sheria, bali atakayelifanya hili amda, kwa kukusudia, naye pia atakuwa amefunguza na ana kafara. Ana kafara, imma ataacha huru mtumwa, imma atafunga miezi miwili mfululizo pasi na kuacha. Kiacha anaanza mwanzo, imma kulisha maskini. Na utaratibu na kwenda hivyo, sio kimbilie kulisha maskini, hapana. Cha kwanza huru mtumwa. Huna huyo mtumwa ndio utafunga. Kama unaye mtumwa ukimbilii kufunga, kwanza unaacha huru. Huna mtumwa ndio unafunga. Ili usifunge ukimbilie katika kulisha, lazima pathibitike kitabibu kwamba huyu hana uwezo wa kufunga. Sawa. Na pia hii funga haifungi kiholela holela, inafunga kwa utaratibu wa kuangalia hii miezi ambayo inakwenda. Huwezi kufunga Shaabani na Ramadhani, sababu Ramadhani ni ya wajibu ambayo inakulazimikia, na ile kafara ni ya wajibu ambayo inakulazimikia. Sawa. Kadhalika ile siku aliyofanya jimaa pia atailipa mbali. Kiachia hii miezi miwili, ile siku ambayo pia alifanya jimaa nayo pia anatakiwa ailipe ile siku mbali, haimo katika hii kafara yake. Nukta ni ile ile ambayo tumetangulia mwanzo, mutaamida, kwa kukusudia. Ikiwa amesahau wote wawili, hakuna kulipa. Yani kasahau mke na mume kama ni Ramadhani. Yawezekana, usicheke, lawezekana, sababu Allah ameumba nisiani, kusahau, ametuumbia sote binadamu. Tukakutana watu wawili, mtu na ahli yake, jambo likamalizika, tahamaki, leo si Ramadhani, leo Ramadhani kweli, funga yao sahihi, wala hawana kafara, wakaoge janaba, waendelee na somo yao. Ndio maana watu wakasema man jamaa mutaammida, atakayefanya jimaa kwa kukusudia, fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan, fasada sawmuhu, imefisidika funga yake. Lihadithi yad'u ta'amahu wa sharaba, mfungaji anaacha chakula chake na kinywaji chake, wa shahwatahu, na tamanio lake. Matamanio ni aljimaa, min ajili, kwa ajili yangu, min ajili, kwa ajili yangu. Kadhalika ile hadithi iliyokuja ya yule bwana ambaye ametaja hapa mbele, kapewa zile nukta za kuzifanya kwa sababu ya kufanya jimaa, na wamekubaliana wanawachuoni kwa ijmaa juu ya jambo hili kwamba atakayefanya jimaa mchana wa Ramadhani basi funga yake imeharibika, kadhalika analeta kafara. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi majmu' al-fatawa, wa ma'lumun, na jambo lenye kujulikana, anna an-nass wal ijma', kwamba dalili na makubaliano, athbata, vimethibitisha viwili hivyo, alfitra, kufungua, bil akli, kwa kula, washurbi, na kunywa, wal jimaa, na kufanya jimaa, wal haidhi, na hedhi. Haya mkubaliana wanawachuoni ni katika yale ambayo yenye kufunguza. Kuna yale yanayofuatia baada ya jimaa ni katika ahkam za kifiqhi, namna ya kafara, utaratibu wa kafara na mengineyo. Qal faman jamaa fi nahari Ramadan, Atakayefanya jimaa mchana wa Ramadhani ama usiku, jambo ambalo limeruhusiwa katika sheria, ama usiku ni jambo ambalo limeruhusiwa katika sheria. Wasomu wajibun alayhi, na funga ni wajibu juu yake. Sharti hilo pia lizingatiwe. Wamefanya jimaa mchana wa Ramadhani na hali ya kuwa wao hiyo funga ni wajibu. Ikiwa si wajibu, afaa kufanya mchana wa Ramadhani jimaa, labda wasafiri wote wawili, mtu na ahli yake ni wasafiri, wamesafiri, wapo safarini, wameruhusiwa katika sheria. Sio wameruhusiwa kula na kunywa, kadhalika wameruhusiwa jambo la jimaa. Kadhalika ugonjwa, yani mume mgonjwa na mke ni mgonjwa, hawawezi kufunga, lakini hilo wanaliweza, wameruhusiwa katika sheria, hata kama katika mji wao, hata kama ni mchana wa Ramadhani, sawa. Muda wa kuwa wao haikuwa ni wajibu kwao kipindi kile, waliruhusiwa walichoruhusiwa kula na kunywa, na kile ambacho walizuiliwa wakati wafunga kwa wao ni jambo ambalo ruhusa. Fa innahu yalzamuhu alqada, atakayefanya jimaa na hali ya kuwa ni wajibu kwake, itamlazimikia kuilipa hiyo siku kwanza, wal kafara, na itamlazimikia kafara, wa tauba ila Allah ta'ala, pia atubie kwa Allah kwa hilo kosa ambalo analifanya. Kisomesha hii nukta, humkumbuka yule bwana aliyeuliza kumuuliza Sheikh Ibn Uthaymeen au Sheikh Fauzan rahimahullah hafidhahullah, kwamba kijana alikuwa ndo kwanza kaoa, ndio imeingia Ramadhani, akafanya jambo hili yeye na ahli yake siku tano tofauti tofauti za Ramadhani. Kwanza akafanya siku ya kwanza, sawa, akafanya siku nyingine, siku tano. Sasa Sheikh alipokuja kwanza alicheka, kisha akasema likulli yaumi shahrayn mutatabi'ain, kila siku moja ni miezi miwili yenye fuatana. Utampigia hesabu atafunga siku ngapi? Utapiga hesabu wewe. Kwa mnaoa Shabani msikae ndani. Shajina umeoa Shabani wewe usikae ndani, kakae huko msikitini muda wa mchana, sababu mambo yote yanaweza kutokezea hatari yoyote ile. Kama jaa fi hadithi ar-rajuli alladhi waqa'a bimra'atihi fi Ramadan, kama ilivyokuja hadithi ya yule bwana ambaye alimuingilia mkewe Ramadhani. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani bwana alimuingilia mkewe Ramadhani, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kutafuta kile ambacho kitamsafisha. Alimwambia, ya Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Mtume akamwambia, ma ahlakak, nini kimekuangamiza? Qal waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, nilimuingilia mke wangu mimi Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, a'tiq raqabatan, acha huru mtumwa. Qala ma ajiduha, mimi sina huyo mtumwa. Qala fasum shahrayn mutatabi'ain, kamwambia funga miezi miwili yenye kufuatana. Qala la astati'u, siwezi. Qala fa'at'im 60 miskina, basi lisha maskini 60. Pia akasema mimi mwenyewe nataka kulishwa, pia kuwa na uwezo huo. Ile hadithi tulisoma katika Al-Baiquni kwamba kila anayesimulia hadithi lazima acheke, sababu hili la kwanza haliwezi, la pili haliwezi, la tatu haliwezi. Basi pakatulia pale, ikaletwa sadaka, akaambiwa hii sadaka basi kapeleke kawape hao watu walishe, sema mwenyewe naitaka hii. Huyo akaruhusiwa kwa sababu hakuwa na uwezo. Yatakamkuta haya, atakikana arejee kwa kadhi. Kilifanya hili jambo, kama mji una kadhi arejee kwa kadhi. Hakuna kadhi arejee kwa shekhu alqarya, shekhe wa kijiji, au shekhu almasjid, shekhe wa msikiti, ili akapewe fatawa katika hili, sababu hapafungwi holela holela. Naam, hilo ni katika yale ambayo yanafunguza aljimaa. Aljimaa. Jambo la nne, inzalul mani biikhtiyarihi, kuteremka manii kwa ikhtiyari ya huyu ambaye yamemteremka, yani yeye mwenyewe ndo sababu ya kuteremka hayo manii. Jimaa mbali inafunguza, shakubaliana hapa ameteremka manii, imma bilistimna Amejichezea mwenyewe mpaka yakateremka manii, ambayo hili istimna manake ni kujitoa manii, ikhraju almanii ni kujitoa manii, istida'u lishahwa bighairi jimaa, kwa kujichezea tu mtu mwenyewe, kisha pasina kufanya jimaa manii yakateremka. Ikhtiyari yake, kwa sababu kafanya yeye mwenyewe. Huyu amefunguza katika sheria, huyu amefunguza katika sheria, ameiharibu funga yake, na ni juu yake kuilipa ile siku ambayo amelifanya hilo, na anapata madhambi na aombe tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ataleta kafara? Hapana, la kafarata fihi, hakuna kafara. Kwa nini? Lianna an-nassa inma warada fil jimaa, sababu dalili zimekuja katika jimaa, ndiyo kafara. Ama alifanya istimna, masturbation na mfano wa jambo kama hilo, hatoleta kafara, afanye tauba kwa dhambi aliyoifanya ya kuiharibu funga yake, sawa. Lakini vile vile hii siku itakuwa ni siku ambayo imeshaharibika funga yake, na inatakikana hii siku aliyeilipe. Pia kwenye inzalul mani bi ikhtiyari, bashara au qabbala, amekumbatia au amebusu. Amekumbatia mpaka manii yakateremka, au amebusu mpaka manii yakateremka. Na ndio maana wanawachuoni walipolizungumzia jambo la kukumbatia na kubusu, si katika mambo yanayofunguza katika sheria, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakumbatia na kubusu Ramadhani na alikuwa amefunga. Lakini wanawachuoni wakaweka kaidi kwamba kwa atakayejiweza, sio kila mmoja aweza kulifanya hili. Kama hujiwezi acha. Kama mimi nafsi yangu kikumbatia mimi hapana, lazima tu hali fulani itakuja, liache hilo jambo, kwa sababu muda sio mkubwa, ni masaa machache. Tukifika usiku kumbatia mpaka uchoke. Huu mchana tuwe acha, au kubusu. Ukiacha mchana haikudhuru chochote, subiri magharibi, fungua, alafu ifanye hilo mpaka karibia alfajiri, hakuna atakayekuzuia, ni nguvu zako tu basi. Wanasema na wachuoni, man anzala almaniya bimubasharati duna alfarji, si jimaa hiyo, atakayeteremsha manii kwa kukumbatia, au bitakbili, au kwa kubusu, au lamsi, au kwa kupapasa, fa innahu yuftiru bidhalik, kule kuteremsha manii kunafunguza kwake yeye. Wa alayhi alqada, na juu yake hii siku aje ailipe, na anapata madhambi ikiwa amefanya hilo maksudi, aje ailipe siku hiyo. Al-Imam Ibn Qudama akasema rahimahullahu ta'ala, fayuftiru bighairi khilafi na'lamu, atakuwa amefungua pasina khilafu, sisi hatujui khilafu katika hilo. Wamekubaliana wanawachuoni kwamba jambo hilo litamfanya yeye ni mwenye kufunguza kwa kuteremsha manii kwa kukumbatia. Naam. Kafara itakuwepo? Hakuna kafara, hakuna kafara kwake. Kuna mtu mwingine hajakumbatia, hajabusu, hajapapasa wala hajajichezea, lakini aliangalia, yani karrara nadhara, kaangalia mpaka manii yakateremka. Labda alipita mwanamke amevaa anavyojua yeye, akaghafilika, kakaa tulizia, angalia. Allah tuhifadhi. Sawa, sisi tumeamrishwa kuinamisha macho chini, waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Sasa akaghafilika, ustadhi na kanzu yake akaghafilika, Allah tuhifadhi. Kakaa naangalia na somo yake, ima Ramadhani au si Ramadhani, kwenda mwendo umekwenda mwendo mpaka akajikuta kaingia katika ulimwengu mwingine, mpaka manii yameteremka, na hali ya kuwa amefunga. Je, huyu amefunguza au hajafunguza? Lakini hajabusu, hajakumbatia, chochote, alikaa kaangalia. Huyu vipi, amefunguza hajafunguza?
Wanawachuoni na kauli mbili katika hili. Kauli ya kwanza wanasema man karrara an-nadhara hatta anzala, atakayetulizia, sababu karrara maana yake kufuatiliza, naangalia tu, kuna kuangalia ukainamisha macho chini na kuna kwa ukatuliza. Hii kwanza dhambi, sawa, haifai kisheria kuangalia katika hali kama hiyo, kuangalia sehemu ambayo haifai kuangalia. Fa innahu yuftiru, wanasema kauli ya kwanza, huyu amefunguza, huyu atakuwa amefunguza. Na haya ni madhehebu ya Imam al-Maliki, kadhalika Imam Ahmad al-Hanabila. Na hii ni kauli ya taifa min as-salaf, taifa min as-salaf, na ndiyo ikhtiyari ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Ash-Sharh al-Mumti'. Al-Lajnatu Daima, ile baraza la kudumu la kutoa fatwa la mamlaka al-Arabia Saudia, walipoulizwa swali hili wakajibu wakasema النظر إلى المرأة الأجنبية لا يجوز لا في رمضان ولا في غيره. Kumwangalia mwanamke wa kando haijuzu, si Ramadhani wala si siku nyingine. Li'annahu yusabbibu alfitna, kwa sababu hili linapelekea fitna. Wayajurru ila fi'li alfahisha, na linavuta kuelekea katika kufanya madhambi. Kisha akastadili kwa aya qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa idha kana dhalika fi Ramadan, na ikiwa amelifanya hilo Ramadhani, fal ithmu ashaddu, dhambi itakuwa ni kubwa zaidi. Li'annahu, kwa sababu tendo la kuangalia mwanamke wa kando, ima moja ni mubashara, moja kwa moja manake live, au biwasita, kwa kutumia simu, mtumia simu naangalia video chafu au kadha mfano wake. Li'annahu yu'athiru ala siyamihi, hili litaiathiri funga yake, hili litaiathiri funga yake. Hii ni kauli ya kwanza ambayo wanawachuoni wameitaja. Je, akishateremsha, wanasema alujna, siku hiyo jizuia sile, lakini pia hiyo siku aje ailipe kwa adabu atakayotoa. Hii ni kauli ya kwanza. Na dalili yao akasema hukumu yake ni sawa na hukumu ya istimna, ni sawa sawa tu basi, lakini kafara itakuwa hakuna. Kauli ya pili wao wanasema man karrara an-nadhara hatta anzala fa innahu la yuftiru, atakiangalia mpaka kateremsha manii, huyu atakuwa si mwenye kufunguza. Hii ni kauli ya madhhabu al-Hanafiyya wa-Shafi'iyya, na ni kauli ya taifa kadhalika min as-salaf. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika al-Majmu' anasema idha nadhara ila imra'atin wa nahwiha wa taladhadha, akiangalia mwanamke na mfano wa kitu ambacho kitampelekea matamanio na akapata ladha, fa anzala bidhalika, akateremsha, lam yuftir, huyo atakuwa si mwenye kufunguza. Sawaun karrara an-nadhara am la, hukumu yake ni sawa sawa ikiwa aliangalia sana au hakuangalia sana. Wa hadha la khilafa fihi indana, na hilo halina khilafu kwetu, yani ash-Shafi'iyya, sababu Imam Nawawi ni ash-Shafi'iyya. Illa wajhan shadh, isipokuwa kuna wajhu mmoja ambao ni shadh, hakahu as-Sarakhsi fi al-Amali annahu idha karrara an-nadhara fa anzala batala sum, isipokuwa Imam Sarakhsi amesema yeye anafunguza. Kisha kataja baadhi ya wanawachuoni ambao madhehebu yao hayo, kataja miongoni mwao ni al-Imam Jabir bin Zaidi, Sufyan ath-Thawri, Abu Hanifa wa Abu Thawri. Kwa jambo likabakia na khilafu za wanawachuoni katika hilo. Ni nini juu yetu? Ni kuacha hilo jambo. Hilo jambo wewe kuliacha. Hilo jambo wewe kuliacha. Likithibiti umelifanya sasa, rejea kwa shekhe wako akuulize maswali, sababu ngoja khilafu pia aliyekariri na aliyekuwa hajakariri. Nukta ya mwisho katika hili inzalu, ambayo ni ikhtiyari التفكير, mujarrad التفكير, Hajaangalia wala hajabusu wala hajakumbatia wala hajapapasa wala hajajichezea, bali alitafakari tu yeye. Aliingia katika dimbwi la mawazo, akaenda akaenda mpaka akaharibu. Wanawachuoni wamesema katika hili, man anzala bitafkirin mujarrad an al-amal, atakayekaa kwa kutafakari tu pasina kitendo chochote kilichopelekea, alitafakari tu, fala yuftiru, huyu yeye atakuwa hajafunguza, huyu atakuwa yeye hajafunguza, bali kitakiwacho atarku, kuacha hicho kitendo. Kakaa kaanza kujitafakarisha juu ya jambo la jimaa kadha kadha kadha, aache hilo jambo, kwa sababu Ramadhani kuna mengi ya kufanya. Haya, hiyo ni al-ikhtiyari. Ama isiyo kwa ikhtiyari ya mtu moja kwa moja saumu yake ni sahihi wala hajafunguza. Mfano bihtilam, kwa kuota. Umelala baada dhuhuri Ramadhan, ukaota ukateremsha manii, saumu yako ni sahihi wala hakuna madhambi katika hilo, muda wa kuwa wewe si katika khiari yako, usingizini, ili halina kasoro. Rufi'a alqalam an thalath, miongoni mwao an naim hatta yastayqidh, aliyelala haandikiwi dhambi atakachokifanya muda wa kuwa yuko usingizini. Amma almadhi la yanqudhu sawma. Madhi yanafahamika, kabla manii kunakuwa na maji ya matamanio, yale madhi yale hayamfunguzi mtu yoyote, sawa? Yale hayamfunguzi mtu yoyote. Naam. Khuruju da miache إنزال المني باختيار بتقبيل أو لمس أو استمناء ونحو ذلك لحديث يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجله. وأما الإنزال بالاحتلام أو التفكير المجرد فلا يفطر به. Kwa kuota au kutafakari jambo hilo halimfunguzi. Khuruju dami alhaidhi wan nifas, katika inayofunguza ni kutokwa na damu ya hedhi na damu ya nifasi. Ikipatikana damu ya hedhi, saumu hiyo imefisidika, au ikipatikana damu ya nifasi, saumu hiyo imefisidika. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi almar'a alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, haikuwa kwake yeye anapopata hedhi hasali wala hafungi, kuonesha kwamba anayepata hedhi hasali na anayepata hedhi hafungi. Tofauti ya sala hailipi, funga anakuja kuilipa baada ya masiku ya kumaliza Ramadhani. Naam. Qala yuftiru as-saimu bihadhihi al-mufattirat. Ameweka, amemalizia maelezo leo. Kuna baadhi ya vitu hapa havijatajwa, kuna vitu hajavitaja hapa ambavyo pia navyo vinafunguza, kwa mimi naviongeza, tutaviandika hapa. Aljununu wal-ighma, aljununu wal-ighma, kupata wenda wazimu, kupoteza fahamu muda mrefu. Tumeelezea mwanzo, mnakumbuka kuelezea al-aqlu katika shurutu as-sawm. Al-aqlu, katika al-aqlu tukataja watu ambao sheria haijawazingatia kufunga, tukasema al-majnun, mwendawazimu hafungi, si wajibu kufunga. Tukasema mwingine nani? Wa kwanza al-majnun, huyu yeye hafungi. Wa pili kwenye akili, tuzungumze kwenye akili, al-ma'tuh. Al-ma'tuh tukasema zinaingia na kutoka, mara kusi mara kaskazi. Watatu nitatoa faini shilingi 5,000 kila leo darasa kwanza leo hakumbuki faini shilingi 5,000 kwenye mfuko wa msikiti. Al-ighma ndio hiyo kuzimia, kupoteza fahamu, al-ighma. Na hiyo ni zawadul aqli, kuondoka kwa akili, ndio huyo tunazungumza sasa hivi hapa, al-ighma. Na wanne Sema kwa sauti sasa 5,000 ipate isitoke. Al-mukharrifu, al-mukharrifu iliyoharibika kile kwa sababu ya utu uzima, umri umekuwa mkubwa, akili imeharibika tayari, huyo pia na yeye funga yake haipo. Hapa ndo nikizungumzia hilo utaingia wote, lakini nazungumzia aljunun wal ighma, itaingia al-kharaf kadhalika, itaingia hiyo al-ata na mfano wake. Na hapa pia vinafunguza. Mtu akipata wazimu, wenda wazimu ukampata, amefunguza. Ama kuhusu kuzimia na kupoteza fahamu, tukataja kwamba ikiwa amepoteza fahamu kwa ule muda ambao tumeutaja, ameingia ametoka, amezimia, amepata fahamu mpaka magharibi, fahamu yake ipo, huyu funga yake ndiyo sawa. Lakini kaingia yeye kabla ya kuingia somo, kabla alfajiri alikuwa amepoteza fahamu, imeingia alfajiri, alfajiri ikamchomokea, akaingia fahamu, hii somo sio sawa. Au muda mrefu wote wa mchana kaja kagutuka huko magharibi, funga yake usio. Tulizungumza hawa katika nukta zake. Kadhalika katika mambo ambayo yanafunguza aridda, kurtad. Kurtad nako kuna mfunguza mtu pia, tukataja hukumu yake kwamba aliyertadi, Allah tuhifadhi na atulinde imani zetu. Amertadi mtu Ramadhani ya saba mathalan, Ramadhani ile ya saba aliyortadi, Allah tuhifadhi, ilikuwa ni wajibu juu yake ifunge, kartadi, imebatilika hiyo somo, sawa. Ramadhani ya nane hafungi kwa sababu ni murtadi tayari, ni kafiri, wala sheria haimwajibikie kufunga tena sababu ni kafiri, mpaka Ramadhani imemaliza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa 10 ukafika, akaslimu. Ramadhani zile zilizobakia mwaka ule si wajibu juu yake, lakini ile aliyortadi nayo ile yatakikana afanye nini? Ailipe. Ile ya saba ile yatakikana ailipe. Kuanzia nane hazijamhusu tena, na miaka yote zile hazijamhusu tena, sababu alikuwa ni murtad. Lakini ile aliyortadia ile, Allah tuhifadhi, ile atakikana aje ailipe. Na ile imekubaliana kwa ijmaa wanawachuoni juu ya kwamba huyu aliyertadi amefunguza. Anasema Imam An-Nawawi rahimahullah katika Al-Majmu', law hadat fi ba'd an-nahar, ikiwa mwanamke atapata hedhi mchana, au irtadda, au mtu akartadi, batula sawmuhuma bila khilaf, hawa wawili somo zao zimebatilika bila khilafu ya wanawachuoni. Kadhalika Imam Ibn Qudama rahimahullah akasema, la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafa, hatujui sisi baina ya wanawachuoni ikhtilafu fi anna man irtadda 'an al-islam fi athna'i as-sawm annahu yafsudu sawmu, inafisidika saumu yake. Allah atulinde na atuhifadhi katika jambo la kurtad. La ngapi hilo lilofunguza? Na saba. Aongeza jingine la nane. Niyatul iftar. Niyatu al-iftar, atakayenuilia kuftari, atakayenuilia kuftari mchana wa Ramadhani akatiania kwamba hivi ninavyojihisi na homa, naumwa, nafungua, ikampitikia moyoni kwamba mimi nafungua ili nipate nimeze dawa, lakini kabla kufungua akarejesha nia, akasema sifungui tena, ile somo ishafunguliwa tayari, kwa ile nia tu basi. Kwa nini? Kwa sababu somo ina rukunu ngapi? Mbili. Rukunu ya kwanza an-niyya, na rukunu ya pili qasdu al-imsak. Kwa ikiwa atanuilia kufungua, nia ya kwanza ni ile nguzo ya kwanza kishaivunja tayari, nguzo ya kwanza tayari ameshaivunja, kwa hiyo somo yake itakuwa. Kadhalika nguzo ya pili qasdu al-imsak, kwa sababu kishakusudia qasdu al-iftar, sasa umekusudia kufunguza, kwa hiyo itakuwa kwake haipo. Tukasema wanawachuoni, man nawa fi yawmin min Ramadan qata'a sawmihi fa inna alayhi alqada wa imsak baqiyati al-yawm. Toka amefunguza huyu ameikata funga yake na atailipa hii siku ambayo yeye alinuilia kuifunga.
Yuftiru as-saimu bihadhihi al-mufattirat, atafunguza mfungaji kwa vifungizi hivi, idha tanawalaha aliman, ikiwa atavifanya hivi kwa kujua, dhakiran, kwa kukumbuka, mukhtaran, kwa uchaguzi wake yeye mwenyewe, kwa maana amekula kwa kukusudia, kwa kujua na amekumbuka kisha akala. Kinyume na aliyekula kwa kusahau, yeye funga yake huyo ni sahihi, hata kama kala milo mitatu, si kasahau, kasahau asubuhi, kasahau mchana na jioni pia alikula kasahau, funga yake sahihi. La jahilan au nasiya, hukumu hii ya kufunguza katika haya haingusi jahilan, alifanya kwa kutokujua, au nasia, au kwa kusahau, au mukraha, au amelazimishwa, amekamatwa mdomo lazima akaingiziwa chakula, zibwa pua lazima ingie, akala. Huyu hajafunguza sababu kalazimishwa. Na mfano wa hilo, qala sallallahu alayhi wasallam, man nasiya wa huwa saimun, atakayesahau hali ya kuwa amefunga, fa akala, akala, au shariba, au akanywa, faliyutimma sawmahu, aitimize funga yake, fa innama at'amahu Allah wa saqahu, kwa sababu yeye hapana vingine, amelishwa na Allah na amenywishwa na Allah. Kwa hiyo wake ilikuwa ni ofa siku hiyo, ameruhusiwa kuendeleza funga yake kwa sababu Allah tabaraka wa taala amemkadiria katika hilo. Na tunasimamia hapo si saa 11 na